Aina hii ya mchicha inaitwa mchicha lishe. Huu mchicha, ipo michicha ya aina mbalimbali ambayo ipo ambayo imetoka hapa nchini, iko ya asili, ipo ambayo imeletwa kutoka nchi za jirani, lakini kwa mchicha huu kiwango chake cha virutubisho ni kikubwa zaidi ukilinganisha na michicha aina nyingine ambayo tunailima magereza na inalipwa ndani ya manispaa yetu ya Mwanza. Kwa hiyo ninawahamasisha wananchi waje kupata mbegu za mchicha huu. Ni mchicha ambao unadumu kwa muda mrefu kwa sababu unatoa fursa ya kuchuma huku ule unaobaki unaendelea kukua. Kwa hiyo mchicha huu ni mchicha bora, ni mchicha ambao unafaa na una virutubisho vingi zaidi ikilinganishwa na aina nyingine ya mchicha. Kwa hiyo nawakaribisha wananchi waje wanunue mchicha lishe na waje wapate mbegu za mchicha lishe.
Vyote hivyo mnazalisha nyinyi?
Vyote hivi kimsingi ni kazi ya Jeshi la Magereza Mkoa wa Mwanza na vituo vyake ambavyo viko Magu, viko Ukerewe, viko Kasungamile, Sengerema, viko Ngudu, Kwimba na hapo Butimba. Ukitembelea kote, ndugu mwananchi, utapata huduma hii ya mbegu zetu na elimu namna ya kuulima huu mchicha na namna ya kuutunza, namna ya kuutibu magonjwa yake, na vile vile hata soko tutakusaidia kutafuta, kwa sababu tunao watu ambao wana uhitaji mkubwa. Tutawaambia kwamba kuna mwananchi mwingine yuko mahali fulani. Kwa hiyo nipende kusema magereza itaendelea kuwa shamba darasa kwa kushirikiana na wadau, ofisi ya mkuu wa mkoa, wapo wataalamu, ofisi ya manispaa zote na halmashauri zote zinashirikiana kwa karibu na Jeshi la Magereza kuhakikisha mapinduzi ya kilimo yanafanikiwa.
Utofauti ni upi kati ya huu mchicha na michicha mingine?
Nakushukuru ndugu mtangazaji. Tofauti kubwa iliyopo kati ya mchicha huu, kwanza kabisa ni virutubisho. Virutubisho vyake ni zaidi ya mchicha wa kawaida, lakini vile vile ukuaji wake na muda ambao inakaa shambani, kwa maana kwamba kuna fursa ya kuchuma na ukaendelea kuchipua, tofauti na michicha mingine ikishatimia wiki tatu ukiuchuma unauchuma kuanzia mzizi unakwenda kuuza, lakini huu mchicha unakupa fursa hata kama ndani ya familia una uwezo kuwa unachuma unaendelea kuchipua, unachuma unaendelea kuchipua. Hiyo ndio faida ya mchicha lishe.